Yeah, everyone saw it was a very intense game. Al Merrikh is a very good team, but I think we were a little bit strong, and we'd like to thank the fans for coming in numbers and giving us that boost. It worked very well. I urge to the supporters to come again. We're doing it again in Chamazi. We're going to finish the job, and yeah, Hongera wananchi.
It is over in the Champions League and now we look forward on the Premier League.
Yeah, no, sure. We turn our focus to the NBC Premier League now and our next game or during the week. So yeah, we're looking forward to that.
Skudu Makudubela, fans miss the entertainment from you. Talk with the fan, with Young Africans here.
Well, look, Yeah, they know I sustained an injury and I've been working very hard, regaining my fitness. So it's up to the technical team and the medical staff to slowly introduce me back to the club. The team has been doing very well, to be honest, and I need to work hard to get into the team and help the team win more games.
You have done with the El Merreikh in the first leg. We are now waiting for the second leg. How do you think?
Yeah, no, for sure. Like I said, the second leg is just going to be as tough. We need to wrap it up, but we are very confident that the return leg will also be a good turnout with Wananchi on our side. And
Do you think it's something, at least it's easy now?
Well, look, this is football. Anything can turn out to be. We've seen in the Champions League, UEFA teams winning 4-0 and then the score end up 5-4. So we are just going to approach the game like it's the first leg.
Talk to wananchi here that came to Rwanda to support Young Africans.
Yeah, thank you so much, Wananchi fans, and come out in numbers again as we will be finishing the job. Hongera wananchi.
Hongera sana.
Alhamdulillah kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata pale Kigali, Rwanda. Mchezo ulikuwa mzuri. El Merreikh walikuja na aina yao ya uchezaji, tulikwenda na aina yetu ya uchezaji. Kila timu ilijiandaa vizuri, lakini faida kubwa ambayo klabu ya Yanga ilikuwa nayo kwenye mchezo ule ni hamasa kubwa ya mashabiki ambao walitokeza kwenye uwanja wa Pele. Ni zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 uwanja wote ulikuwa umefurikwa na mashabiki wa Young Africans. Hamasa ile, mwitikio ule ukawafanya wachezaji waone kuna deni kubwa la kwenda kupambana kuhakikisha sio tu kumaliza mchezo wa kwanza vizuri, bali kupata matokeo mazuri ili mashabiki waliosafiri umbali mrefu kufika pale Kigali, Rwanda waweze kuondoka na furaha. Na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumecheza vizuri, tumepata magoli mawili na mchezo umeisha salama kabisa.
Ile burudani nje ndani ya ambayo mlienda nayo bila shaka imelipa.
Kwa asilimia 100. Tumepata burudani ndani ya uwanja, tumepata burudani nje ya kiwanja. Jana baada ya mechi kumalizika, nilizungumza na maelfu ya mashabiki wa Young Africans nikawaambia sasa huu ndio muda wa kwenda kuipata burudani ya nje. Tutokeni tuende tukazunguke Kigali, tutembelee huu mji. Kama una jezi yako ivae, toka nayo, nenda sehemu ya kula, nenda popote, nenda kajivimbe, nenda katambe kwamba wewe ni mshabiki wa Young Africans. Na nikawapa muda, baada ya miezi 9 mimi na wao tutaanza kupitia ripoti ya tour ambao waliifanya siku ya jana. Lengo ni kuona kuna vizazi vingi vya Young Africans vimetengenezwa Kigali.
Na mlisema baada ya hapa, mliwashukuru washabiki ambao walienda kule, na baada ya hapo umesema kuna mission maalum pale Azam Complex Chamazi.
Kesho tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mengi kuhusu mchezo huo tutakwenda kuyazungumza kesho, ila kwa sasa wajue kabisa kwamba liko jambo kubwa tutalifanya kwenye mchezo wa Namungo siku ya Jumatano pale Azam Complex.
Ally Kamwe, wale jamaa waliwakamia kweli kweli ndani ya dakika 90, walipiga mabuti, mambo yalikuwa mengi, nguvu nyingi. Baada ya mechi wachezaji walikwambia nini?
Ni vitu vya kawaida kwenye football. Ukishakuwa unacheza club kubwa kama Yanga, hauwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa na timu ndogo. Huwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa kwenye pitch. Ni vitu vya kawaida. Competition ipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunajivunia wachezaji wetu, tunajivunia uwezo ambao wako nao na namna ambavyo wanaweza kusurvive kwenye nyakati ngumu kuipa matokeo mazuri klabu yetu.
Licha ya Ally Kamwe kuwa wewe ni afisa habari, lakini michezo ni mdau mzuri. Wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba hii mechi imemalizika na wale Al Merrikh hapa wanakuja kumaliza. Kwa upande wako wewe unaamini itakuwa ni mechi ya kuja kumaliza tu?
No, haiwezi kuwa mechi imemalizia kwa sababu kanuni inasema mechi ni mbili, home and away. Mechi iliyoisha ya kwanza ni mechi ya away.
Na kwenye mchezo wa mpira wa miguu iko mifano zaidi ya 1000 hapa nitaka nikutolee watu ambao walifanya comeback ya goli mbili wakiwa ugenini na wakaweza kuqualify. Kwa sisi kama Yanga tunaamini mchezo ule hujamalizika, na ndio ujumbe wa kwanza ambao kocha Gamondi alizungumza na wachezaji kwamba shughuli ya hapa Kigali imemalizika, bado kuna shughuli nyingine kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa ili ongea.
Ali, kama mmoja wapo ambao mlihamasisha kwamba tuungane taifa kuisapoti Singida Big Star, leo imepata ushindi. Kama wewe msemaji, lakini pia
Ngapi ngapi Singida bana?
1-0.
Ameshinda 1-0.
Mshambuliaji mpya Rupia.
Singida.
na mpira mwingi pia.
Ameshinda 1-0 Singida.
Na mpira mwingi.
Na sio 1-0, mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi ndo ameshinda.
Kitabu chako kile.
Ameshinda 1-0.
1-0.
Matokeo ya kitabu hayo.
Ulikabidhi lakini.
Mpira mwingi lakini
Niliwagea mbinu tatu kwa kujua kabisa baada ya hapa watakwenda Misri. Walitakiwa wapate goli tatu. Wamepata goli moja, ni muda wa kuongeza dua sasa. Ushaona timu inakwenda kwenye mechi na kwambia Watanzania dua ziwe nyingi, maana yake hawakufanyia kazi mipango tuliyowapa. Tupongeze bwana Singida Big Stars, unajua ni timu mpya pia kwenye hii michuano. Games kuiangalia, of course tulikuwa kwenye safari, nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu, lakini kitendo cha kushinda tu nyumbani maana yake wameweka alama yao. Wameweka alama yao kwamba wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania wao sio wanyonge. Kama nanithibitishia mechi ilikuwa nzuri, waliupiga mwingi, maana yake iko chance pia kwenda kujiuliza wakienda ugenini. Tuliwapa plan kwenye mechi ya nyumbani na naamini Singida hawana kiburi, wametumia. Basi bila shaka yoyote nitakwenda kuzungumza na Gamondi, tutawagea hizi plan tulizomkanda nazo El Merreikh waende nazo Misri. Zitawasaidia kama watafata kile ambacho kimeandikwa pale.
Sawa sawa. Tumemwona Ayubu pale kwenye peji yako akisema Ayubu huyu anachojua kudaka ni panzi tu.
Ni panzi tu. Yes.
Ayubu yupi huyo?
Ayubu niliyempost anachojua kudaka kwenye maisha yake. Watu wapunguze uchambuzi. Kitu pokee Ayubu anajua kudaka ni panzi tu. Wamrudishe kwenye kazi yake ya msingi. Watamtetea sana, watachambua sana, lakini football ni game ya wazi. Akitokea mtu akakaa mbande, kisewe, imo. Mtu akila vizuri, hata mimi nikila vizuri, nikaamka vizuri, nikaekwa hapa uwanja wa ndege, Ayubu akakaa Kawe, nikilenga on target watu wanashangilia. Ah, hutaki? Ah, subiri waje hapa.
Ali, ulienda na gari, umerudi na ndege. Tafsiri yake hii ni nini?
Tuna mechi hapa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, na nimewambia tumekuja kuwatengenezea mashabiki wetu kitu kizuri kwenye mchezo huo. Kwa lazima ilikuwa nitangulie kwa ajili ya kuandaa logistic ili hawa mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu wakifika wakute kila kitu klabu yao imeshakiandaa kwa wao kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kwa hiyo viongozi tulikuja kwenye eneo kwa sababu kuandaa huo mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo.
Lakini kuna taarifa